Power. Power. Musalia power. Power. Musalia power. Power. Ruto power. Power. Ruto power. Power. Mimi ndio Nelson Mandela, SG wa Musalia Powers for Ruto. Na nikisimama hapa, nasimama kwanza nikianza nasema mtu kama Boni Khalwale ni pumbavu kabisa. Nasimama nikisema kwamba mtu kama Edwin Sifuna ni pumbavu kabisa. Na nasimama nikisema mtu kama nani huyu? Kama Osotsi ni pumbavu kabisa. Naita mtu Caleb Amisi, nasema huyu kijana ni pumbavu kabisa. Na nasema ni wapumbavu kwa sababu gani? Nitafafanua. Kwa sababu kwanza nikianza SG wa ODM, Bwana Edwin Sifuna. Na nikuje niseme kama deputy party leader wa ODM ambapo ni Osotsi. Raila before akufe, kulikuwa na mkataba kati ya ODM na UDA serikali. Na mkataba ilikuwa ikisema kwamba kuna ajenda 10 ambapo kwamba walikuwa wanaambia serikali itimize ndio waweze kufanya kazi pamoja. Na kwa hii mkataba, agenda number 1 kwa hiyo MOU between UDA na ODM kulikuwa na agenda 10. Kwa hiyo agenda 10, number 1 ilikuwa ni full implementation of the NADCO report. Na hapo nitamtusi Kalonzo nikisema pia ni pumbavu kabisa. Kwa sababu Kalonzo ndiye alikuwa chair wa NADCO committee. Eugene na Kalonzo ndio walikuwa wana chair NADCO committee na viongozi wengine. Sasa kitu Musalia anasema in simple terms, kama uelewi, inamaanisha kwamba serikali implement the NADCO report ile Kalonzo alikaa pamoja na Eugene wakakalisha wakapitisha. Na hii kwamba ODM, Bwana SG Edwin Sifuna, wewe kama Secretary General wa ODM na Bwana Deputy Party Leader wa ODM Bwana Osotsi, nyinyi ndio inafaa kuhakikisha ya kwamba hii NADCO report imekuwa implemented. So kumaanisha nyinyi hamfai kukataza, actually if it's anything, nyinyi ndio inafaa mkuje nyuma ya Musalia Mudavadi. Msaidie, mwambie kweli serikali hii ndio ilikuwa matakwa yetu kama sisi wana ODM. Sasa mkatusaidia nyinyi kama serikali mtimize hii matakwa tulikuwa tumeweka kwa list. Lakini inakuwaje wao wanacheza kisiasa na mambo ya maana kama hii, wanaanza kutusi mzee Musalia, wanaanza kusema kwamba mambo ya referendum tunaenda kuongoza muda kwa huyu rais wetu. Hakuna mahali kwa hii katika mahali Musalia amesema kwamba tunaongeza muda wa Mr. President. Sisi tunajua president anaenda mpaka 2027. After 2027 sisi kama Musalia Powers for Ruto na Musalia kwa jumla tutampigia kura tena aende mpaka 2032. Na Musalia 2032 atakuja asimame kwamba kuja awaombe kura nyinyi na tumsaidie, na Ruto pia amsaidie ili akuwe kiongozi after 2032. So hai viongozi wangu ni kwamba ni wapumbavu, na nasema Boni Khalwale ni pumbavu kwa sababu gani? Boni Khalwale, it is two things. Tunaomboleza saizi. Jirongo ameuawa. Kila mtu anasema Jirongo ameuawa. Ni mpango wa Mungu. Lakini kama Jirongo ameuawa, Jirongo either ameuawa kwa sababu ya siasa ama Jirongo ameuawa kwa sababu ya biashara. Lakini ukiangalia vizuri kabisa Jirongo hakuwa threat kwa mtu yote hapa. Tulikuwa tumesahau Jirongo licha yeye kuwa mtu mkubwa kwa hii serikali. Tulikuwa tumesahau kisiasa. Kumaanisha hakuna mtu angetaka kuua Jirongo kwa sababu ya siasa. Mimi huyu nasema kwamba Jirongo ameuawa kwa sababu ya biashara. Mimi niliona matapeli wakicheka pale kwa matanga na nikajua hii full force ama matapeli wamekuja kwa hii matanga ndio wameua Jirongo. Hao ndio wameua kijana wetu Bwana Jirongo. Na nitasema kwamba hii ni maoni yangu. Jirongo ameuawa kwa sababu ya biashara. Jirongo hakuwa anafanya biashara na serikali kwa sababu alikuwa anachukiana na watu wa serikali. Jirongo alikuwa anafanya biashara na marafiki zake. Mimi suspect number 1 na nitataja, sisemi kwamba ni vile tuna suspect kila mtu. Tunasema kwamba serikali imeua Jirongo. Tunasema kwamba Wetangula ameua Jirongo. Tunasema kwamba mtu fulani ameua Jirongo. Mimi kwa niaba yangu nitasema kwamba.